Mheshimiwa, kumbe hana heshima hata pesa mbili, Mola wake pia hamjui, lakini huku watu wanamwita mheshimiwa. Mwingine ana hili, mwingine ana hili, anatembea uso wake uko chini, haoni vinginevyo vitakavyohitajika baadaye, anaona vya hapa alipo tu. Basi anaangalia, anatakiwa aratibu na mambo ya maisha yake. Usiangalie hapa duniani tu. Hii safari ni ndefu na hizi siku ni mbili, kuna leo na kesho. Kwa hiyo leo unachuma, lakini uangalie mavuno hayo unayochuma kesho utayatumiaje? Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Alyawm ni leo duniani yani, na ghadan maana yake ni kesho akhira. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Mola wenu, mcheni Allah. Waltanzur nafsun, na kila mtu awe anaangalia ma qaddamat lighadin, kesha tanguliza lipi analo uhakika linaweza kumfaa kwa ajili ya kesho. Sio kesho Ijumaa, la, kesho akhera. Nini mpaka leo hapo ulipo, jambo gani umefanya? Kama siku zako zishaisha, ukiondoka leo, lipi unatumaini linaenda kukufaa kesho? Lazima haya mambo uyapigie hesabu mapema, ujipange. Kwa hiyo Allah anasema hivyo kwamba afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda, mwenye kutembea kagubika uso wake chini ndo kaongoka. Sasa hapo utakuta mtu tajiri, dunia imemkunjulia mazuri yake, anajivuna kwa maisha aliyonayo. Yeye kabaki tajiri tajiri tu, anapiga hesabu za pesa, vipi nitapata, vipi nitakwepa hasara, vipi ninaweza nikaongeza mtaji, vipi mfuko utatononoka, nitaongezaje asset zangu. Kaona yeye dunia ni hivyo tu, anatoka nje ya lengo, kaletwa hapa kwa ajili ya ibada, lakini yeye akipiga hesabu za kuwa vipi nitapata, vipi nitaongeza, huku haangalii upande wa ibada yeye kwamba vile anavyoenda ni sawa, ndivyo alivyotakiwa, haangalii. Mwingine anajishtukia anang'ara, nyota ya siasa imemkubali, anaitwa mheshimiwa. Basi lile jina likitajwa yeye analewa kabisa, anasema mimi ndo mheshimiwa, kumbe hana heshima hata pesa mbili, Mola wake pia hamjui, lakini huku watu wanamwita mheshimiwa. Mwingine ana hili, mwingine ana hili, anatembea uso wake uko chini, haoni vinginevyo vitakavyohitajika baadaye, anaona vya hapa alipo tu. Basi anaangalia mali yake, cheo chake, hadhi yake, heshima yake, umaarufu wake, hivi tu ambavyo ana hakika vina mwisho, na vikishamalizika muda mengine yanahitajika huko mbele, yeye hajiandai. Anaitwa ni mtu mwenye jicho moja, one-eyed man, mtu mwenye jicho moja. Mwenye jicho moja, kwa maana haya mambo ni mawili, kuna dunia na akhera. Hii dunia ndo inatakiwa uitumie kwa ajili ya akhera. Ukishughulikia dunia peke yake, huko kwengine atakufanyia nani? Sasa anachohoji Allah, mtazameni mtu ambaye tangu kafungua macho akili yake inamtuma aone hakuna kitu chengine kama dunia. Kwa hiyo yeye anatembea uso wake unaangalia hapa hapa tu chini duniani. Huyu ndo ataongoka? Ndo kweli anaongoka. Watafakhuru bainakum watakathurun fil amwali wal auladi kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Mata'u al-ghurur. Mfano wa maisha yenu haya ya duniani, vyovyote mtakavyoyaona na vyovyote mtu atakavyojisikia alivyo, tajiri, mheshimiwa na mwingineo na mwingineo, mfano anaopiga muumbaji, mfano wa maisha ya